Kuna vitu ambavyo watu wengi wanavifanya katika mwili wa Kristo Yesu, lakini hawaelewi ya kwamba katika hivyo vitu kujihusisha navyo vitawapelekea wakapate kukosa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ninatamani nikapate kuweza kukuelekeza juu ya hichi kitu ambacho watu leo hii toka watu wakiwa watoto wanafanya ama wanafanyishwa na wazazi wao, alafu kinakuwa ni kitu cha ni kawaida, it's like simple. Sasa narudia tena, usikute mchungaji anajua, usikute nabii wako anajua, usikute mtume wako anajua, lakini hawakwambii kwa sababu wanaamini ya kwamba katika kukuelekeza, kukuelewesha, wataweza kukusababisha ukajisikia vibaya, wakakusababisha kana kwamba ukapata kuwaona ni wakali ama ni wako katika aina fulani. Sasa mimi nataka nikuelekeze kitu ambacho ndugu yangu kitakusaidia utakaposimama siku ile mbele za Yesu. Siku ile umesimama unasubiriwa kupewa hukumu, aidha uingie mbinguni ama la. Ukisimama mbele za Mungu, hichi kitu kisije kikakuzuia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Okay, nitangulie kusema hichi kitu. Mimi kabla ya kutambua nilikuwa nimetoboa masikio, yani nimetoboa masikio kula kule. Wengi hawaelewi, wengi hawafahamu. Nikwambie, nitaenda kusoma maandiko kwa ajili yako. Nitasoma maandiko ambaye yataweza kukudhihirisha kwamba ninachokisema ni kweli, kwamba kwa kutumia hereni, kwa kuvaa hereni, nitazungumzia kipengele cha hereni kwanza. Katika kuvaa hereni itakuzuia kuingia mbinguni. Sasa nianze katika mfumo hii ili nikuelekeze kwa kina. Mimi nilikuwa naishi Uingereza. Nilizaliwa Tanzania, nikapanda ndege nikawa naishi Uingereza, familia yangu iko huko. Sasa nikawa nikienda kule shuleni, nikawa naona vitoto wenzangu, kila mtoto wa kike wa kiume, sio wote lakini wengi wametoboa masikio. Sasa mimi nikiangalia hivi vitoto vya kizungu, nikiangalia hivi vitoto vyote, yani kana kwamba vina hereni kwenye masikio yao. Sasa hichi kitu nikaa nakiangalia, nikaona mbona iko hivi? Lakini pia nikirudi nyumbani, sizungumzi katika lengo la kuweza kusema kwa ubaya. Nikaa nikirudi nyumbani, baba yangu mzazi na yeye pia ametoboa masikio, anavaa hereni. Umeona? Sasa nikimwangalia baba kavaa hereni. Nikienda shuleni nakuta watoto wenzangu ninaocheza nao pale, wote wamevaa hereni. And I was like, pote la pote, kwani shida ni nini? Nikamwambia mzee, na mimi nikamwambia baba, na mimi nataka nikatoboe. Mzee kwa sababu yeye katoboa, sawa, hamna shida. Akanipeleka kwa Sonala, Sonala akanitoboa pap, na mimi nikaanza kuvaa hereni. Kwa hiyo nikawa katika hiyo desturi nikiamini kwamba iko sawa. Leo hii Afrika, mimi niko Tanzania, mtoto wa kike kazaliwa, kitendo cha kuzaliwa tu anasubiriwa sijui siku ngapi, anatobolewa masikio alafu anawekewa kiuzi, wengine wanawekea kijiti. Tunachukulia hichi kitu it's okay. Yani we just take this, it's okay. I want to read the Bible for you. Nataka nikusomee maandiko kukwambia kwamba katika kujihusisha na hivyo vitu vitakuzuia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Amini usiamini, sikiliza tu mpaka mwisho. Sikiliza haya maandiko alafu niambie kama haya maandiko yataweza kukuzuia au la. Okay, tukasome. Andiko la kwanza tutakalo kwenda kulisoma ni kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 35. Mwanzo 35, nifungue Biblia yangu hii hapa, nataka nikusomee. It's a very old Bible. I like it. Mwanzo sura ya 35, tukapata kusoma mahala hapa afu nikueleweshe kwa nini hereni si kitu sahihi kwetu kuweza kukitumia kama wapendwa tunaotegemea kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mwanzo 35 nitasoma kwa haraka. Mstari wa kwanza nitaenda mpaka mstari ule wa 4. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hii hapa Biblia kama mnavyoiona, Mwanzo sijui mnaona hapo mpaka hiyo hapa tutaenda kusoma, okay? Twende tukasome. Biblia inasema kama ifuatavyo. Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka 4 inasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye. Sikia alichowaambia: ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu. Narudia hicho kipengele. Ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Bethel, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko.
Yeye aliyenisaidia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Mstari wa 4, sikiliza walichompatia Yakobo. Listen to what they gave Jacob. Sikia mstari wa 4. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete, listen, na pete zilizokuwa masikioni mwao. Nataka nianze upya. Sikia mstari wa 4. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni huko Shekemu. Kwa nini? Listen, sikiliza hili swali. Listen to this question very carefully. Kwa nini wampatie Yakobo pete zilizokuwa masikioni mwao? Yakobo alichokisema, ondoeni miungu migeni katikati yenu. Kwa nini watoe hereni wampatie Yakobo? Yakobo alichokitaka ni ile miungu migeni. Kwa nini watoe wampatie? Inatupa picha ya kwanza ya kwamba hichi kitu hakikuwa mapenzi ya Mungu toka awali, kwa sababu ingekuwa ni mapenzi ya Mungu, ndugu yangu sikia, wasingempatia, wangeendelea. Lakini kwa nini wavue na wampatie nani? Yakobo. Yaani nafurahi, nacheka kama vile ni kizuri, kwa sababu ninajua wengi mtataka kubisha, yani ujinga, yani anaongea ujinga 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 ujinga. Unaweza ukanichukulia mimi ninavyokiongea muda huu kama ni ujinga. Okay. Nataka nikuelekeze chanzo kilichosababisha mpaka Mungu akakataa mimi na wewe. Sasa unajua Mungu kuna wakati Mungu kama vile alikubali akasema aache, lakini ikafika hatua Mungu akasema nyi wajinga, sitaki, sitaki, sitaki. Ni kwenye Biblia hapa hapa Bwana anaenda kuthibitisha kwamba hataki watoto wake wajihusishe na hivi vitu. Tusome kwenye kitabu cha Kutoka. Okay. Kutoka sura ile ya 32. Twende kwenye Kutoka 32. Kutoka 32 kuna kitu hapa Waisraeli walifanya, Mungu akasema nyi wajinga, kwa yani sitaki. Na, nizungumze kwenye hichi kipengele. Ndugu yangu, mimi na wewe si wa Israeli, lakini tunahesabika kama wana wa Israeli kwa sababu tunasoma kitabu kinachowahusu wa Israeli. Unavyozungumza Biblia, Biblia sawa inasema watu wa mataifa, lakini sisi tunajiunganisha na Waisraeli, tunaitwa Waisraeli katika roho. Nikakusomea Kutoka 32, nitasoma mstari ule wa kwanza, nitaenda mpaka mstari ule wa 4. Sikiliza, Biblia inasema kama ifuatavyo, narudia tena hii hapa naweza kusoma. Inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu. Listen to that word. Katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni, sikiliza, sikiliza hichi kipengele. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu, moja, na wana wenu au wanaume, mbili, na binti zenu mkaniletee. Kuna watu watatu hapo wametajwa. Narudia tena mstari wa pili. Anasema Haruni akamwambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao wakamletea Haruni. Niishia hapo kwanza. Sikia. Walikuwa wanavaa hereni. Walikuwa wanavaa hereni. Ndio maana Haruni alivyoona kwamba okay, mnataka niwatengeneze miungu, si ndio? Yeah. Vunjeni hizo mlizoziweka wapi? Hapa. Haruni hakugusia cheni, alisema zilizowekwa hapa masikioni, leteni. Sasa sikia kauli ambayo Mungu aliitoa baada ya hawa Waisraeli walivyoamua kufanya hicho kitu, kuvua na kutengeneza ndama. Kumbuka Mungu aliwafanya Waisraeli wapokee hivi vitu kutoka kwa Misri. Wametoka Misri, Mungu akawataka wachukue vitu vyote vya dhahabu, kila kitu waondoke navyo. Sasa katika kuvaa kwao Mungu hakusema lolote, hakuwa na shida yoyote. Walipoamua kufanya hichi kitu, sikiliza Mungu alichokisema. Kutoka 33. Hapa sasa ndio upate kupambanua na kujua kwamba ndugu yangu, hereni, hereni, hereni zitakuzuia kuingia katika ufalme wa mbinguni. We kataa, uona ujinga, lakini nakueleza, heleni zitakuzuia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kutoka 33, sikiliza Mungu alichokisema hapa. Kutoka 33 mstari wa kwanza nitaenda kusoma mpaka ule mstari wa 6. Nitasoma kwa haraka. Inasema, Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta kukwea kutoka nchi ya Misri, enendeni waende nchi hiyo niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakupa kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitamfukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu. Mungu kawagomea, wewe siendi na nyinyi. Sikia, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Mstari wa 4, watu waliposikia habari hizo mbaya za Mungu kutokwenda pamoja nao, wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Vyombo vyake vya nini? Vya uzuri. Sikiliza mstari wa 5. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sikiliza kauli ya Mungu alichoambia. Sikia hapa mstari wa 5. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatenda. Mstari wa 6. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vya uzuri tangu mlima wa Horebu hata mbele. Hilo ndilo neno la Bwana. Sasa listen bro, mama, dada, sijui ni nani unayevaa hereni alafu unasema uko sawa. Sikiliza nikueleweshe. Toka enzi na enzi na enzi hivi vitu Mungu alikataa. The Lord God himself said no. No, hataki, hataki, hataki. Mimi nilikuwa navaa hereni lakini nikabidi niache kwa sababu maandiko yanakataa. Sasa kuna wale ndugu zangu na mimi nataka sema kwanza mwenyewe kanukuu maandiko yenyewe Agano la Kale. Sitaki video iwe ndefu, lakini tu nataka nikuelekeza kwamba Agano Jipya pia linakataa. Agano Jipya linasema tusiweke chochote, hereni, pete, sijui cheni, sijui mikufu, sijui vikuku, pini za puani, tusiweke chochote katika miili yetu chuma ya kuweza kutumika kama pambo. Kama nini? Kama pambo. Agano Jipya linazungumzaje? Nataka nikusomee maandiko mawili mawili ambayo yanazungumza kuhusiana na hichi kitu, kuhusiana na mapambo, kwamba ndugu yangu, kuvaa hizo hereni, kuvaa cheni, kuvaa pete, kuweka kikuku, kuvaa shanga, sijui kuvaa pete za vidole, vitakuzuia siku ile utakaposimama mbele za Mungu. Sitaki video iwe ndefu, nataka ukapate kutafakari. Alafu nikwambie hichi. Nenda kamuulize mtumishi wako, umsikia anakwambiaje. Biblia inasema jaribuni hizo roho. Chukua maandiko haya, nenda kamuulize mchungaji, sijui ya nabii wako uliokuwa chini yako, umsikie atakwambiaje. Akikupetipeti ujue kabisa ndugu yangu uko chini ya mchungaji ambaye siku ile utakaposimama mbele yake utasema, baba, mimi mchungaji wangu aliniambia kwamba ni sahihi. Lakini nakwambia utalia endapo utafanya badiliko hili. Sitaki video iwe ndefu, nikusomee maandiko mawili katika Agano Jipya yatakayokuzuia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Okay, nitaenda kusoma kwenye kitabu kinachoitwa Timotheo wa kwanza, First Timothy, Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa 9. Biblia hii hapa naenda kuisoma. Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 9. Sikiliza, Biblia inasema kama ifuatavyo: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu. Hapo ndio point kuu, wala dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Ukiweka dhahabu na lulu katika mwili wako unavunja hilo andiko, kwa sababu Biblia inakwambia upaswi kuweza kutumia hivyo vitu. Upaswi kuweza kutumia hivyo vitu. Andiko la mwisho litakalokuzuia siku ile utakaposimama mbele za kiti cha enzi, Petro wa kwanza sura ile ya 3 na ule mstari wa 3. Petro wa kwanza sura ile ya 3 na ule mstari wa 3. Biblia inasema kama ifuatavyo. Hii hapa nasoma. Biblia inasema, kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Hilo ndilo neno la Bwana. Ndugu yangu, kama unavaa hereni, kama una cheni, una pete, sijui una vikuku, sijui chochote ulichokuwa nacho, kusanya, ondoa katika umiliki wako, toa, ondoa vyote. Mwambie Bwana, nisamehe kwa sababu nimefanya nikiwa naamini kwamba ni sahihi. Umemvisha mtoto wako, umejivisha we mwenyewe, sijui umemvisha mke wako. Mwambie mke wangu sitaki, vua, Bwana hataki. Mwambie, mwelekeze. Kama kugoma agome yeye tu, aseme kabisa mimi sitaki, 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 aseme yeye. Lakini wewe simama katika nafasi yako, ondoa hivyo vitu, usimpe mtu. Ondoa, tupa, peleka chooni huko, tupa. Kama ni dhahabu, sijui ni tanzanite, sijui ni diamond, sijui ni nini, nenda kwa Sonala, uza hicho kitu, chukua hela, peleka kanisani. Mwambie Bwana, mimi kweli nilikuwa nimetumia vibaya. Chukua hela, peleka kwa Sonala, Sonala uza pale, peleka kanisani. Iwe sijui silver, sijui, chukua, piga bei. Kana kwamba sasa si kana kwamba ukampatie mtu akapata kuvaa. Wewe lengo lako ni kudispose, yani ile kuondoa katika umiliki wako, si katika lengo umpe mtu avae. Rejesha, toa, futa, ondoa hicho kitu ulichokiweka katika masikio yako, katika shingo yako, kwenye vidole vyako, popote pale, katika Yesu Kristo. Itakusaidia siku ile ukisimama mbele za Mungu, Mungu aliye hai hataweza kukushikilia kana kwamba huna uwezo wa kuingia mbinguni eti kisa hereni. Ninakusihi katika upendo wa Mungu, kama unaona mashaka juu ya hichi ninachokwambia, ninakusihi badala ya kubeza kusema huyu mjinga sijui nini na nini, ninakusihi katika upendo wa Mungu, piga magoti, piga magoti. Si unaamini Mungu anajibu? Si unaamini Bwana anajibu? Piga magoti, mwambie Bwana, naomba unifunulie, naomba unielekeze, naomba unieleweshe. Kama unaona mimi nakudanganya, piga magoti, msihi Bwana, na Bwana atakusaidia kukuelekeza kuhusiana na hili jambo. Mungu akulinde na Mungu akutunze. Amen.